Na ni desturi yangu, ni desturi kila inapofika wakati kama huu huzungumza maneno machache sana. Dhamira ya maneno machache kuzungumza ni kuendelea kutoa ufafanuzi kutokana na kile ninachokifanya au kile ninachokijua, na nimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Waafrika wenzangu, na muda si mrefu tutasherekea tiba ya Mwafrika katika bara la Afrika, hususan Tanzania, watasherekea Morogoro. Nina nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza ni kipindi gani kipimo kinachomtambulisha mtu kuwa ni positive kikaonyesha negative wakati akila karanga? Ni kipindi gani? Na ni kwa nini mtu huyu ni positive alafu anaonekana ni negative, lakini bado anatakiwa kuendelea kula karanga? Anaonekana negative kwa sababu ya matumizi sahihi ya karanga. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ina tabaka tatu. Ningependa kuitolea ufafanuzi kwa kipindi hichi ambacho Mungu kanipa nafasi ya kuweza kuyasema haya. Naamini Watanzania wengi na wasiokuwa Watanzania kutoka katika kona katika nchi hizi za Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki wanafuatilia sana mazungumzo ya TR Msigwa kupitia YouTube, kupitia Facebook na mitandao mingine ya kijamii kwa lengo la kutaka kuondoka na utumwa, kuondokana na utumwa wa kuwa muumini wa kula karanga miaka yote. Kuna mtu anakula karanga miaka 10, kuna mtu miaka 8, kuna mtu miaka 3, kuna mtu miaka 20, kuna mtu kazaliwa hadi sasa na miaka 30, 35 anakula karanga. Kwanza ningeanza hapa iwe rahisi kuelewa zaidi ninachotaka kuzungumza leo ni nini. Nukta ya kwanza kama nilivyozungumza ni kula karanga kwa muda mrefu. Muda mrefu nazungumzia miaka zaidi ya miaka 3 hadi 25 hadi 30. Je, ni wote wanaonekana negative kwa maana wanaonekana mstari mmoja, au kwa maana damu yao haigusani na ile dawa iko pale kwenye kipimo inachotambulisha kwa mtu huyu ni positive? Hii nukta muhimu sana leo nimependa niizungumze. Si kweli, na si kweli eti TR Msigwa anabisha tu, hapana. Mimi na marafiki zangu ambao wamenitafuta kutoka Ujerumani, kutoka Uingereza, wamekula karanga miaka 20. Miaka 20 wanakula karanga, lakini mistari yao imekoza kweli kweli, yote miwili. Na lazima utambue karanga za Uingereza ni tofauti na karanga za Tanzania, ni tofauti na karanga za Kenya, ni tofauti sana, ili unatakiwa kulijua. Lakini kuna baadhi ya watu wametumia miaka 20, miaka 15, 14, ule mstari hata mmoja haujapotea. Na mimi kwenye fani hii na zaidi ya miaka 27 sijaona mtu kala karanga ule mstari umepotea. Na kila siku kama sikuonana na watu 10 nitaonana na watu 5, watu 30, 40. Wanaonitafuta kwa njia ya simu, wanaonitafuta uso kwa macho, wanaonitumia ujumbe mfupi wa maandishi. Kwa maana si kweli. Ukweli ni nini? Kuna baadhi ya watu 2% inaweza isionyeshi mstari huo, lakini mimi kama TR Msigwa sijabahatika kumuona mtu huyo. Ninachobahatika kukiona Mtu anakula karanga miaka 20, mafua, homa, miguu kuvimba, ngozi kukauka, kuharibika mwili, sura. Haya nabahatika kuyaona kila kukicha. Sasa unapokula karanga, tafsiri yake nini? Tafsiri yake unaacha kinga zako asili, unaishi na kinga mbadala. Karanga ni kinga mbadala. Ndio maana hata rafiki yangu Mungu amweke mahala panapostahiki, Brigedia Rupogo aliwahi kusema wakati anastaafu, kabla hujaamua kwenda kula karanga, jaribu kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako. Ikikosekana au ukishindwa, ndio uende kula karanga. Aliwataka wanaoishi na maambukizi ya virusi waambiane, wafahamishane wapi wanaweza kupata ufumbuzi ili kuepuka kula karanga. So unapokula karanga unaondoka kwenye kinga yako asili, unakuwa ni muumini wa kinga nyingine. Sasa unapokuwa ni muumini wa kinga nyingine, kinga hii ukiitumia muda mrefu katika mwili wako, yani damu yako ikawa imezungurukwa na kemiko hii au karanga hii kwa muda mrefu, inawezekana katika ule mstari wa kwanza dawa ile isitambui damu, kwa maana damu ile imeshakuwa ni karanga tupu. Ikiwa ni karanga tupu, dawa iliyokuwa ndani ya kipimo haiwezi kupata hisia kama damu hii ina kirusi. Ikifikia hapo sasa, kipimo hichi kinaweza kuonesha, na hii ni hatua mbaya sana. Wenye mtazamo hafifu wanaweza wakajivunia hatua hii. Hatua hii tafsiri yake, damu yako yote si damu asili, ni damu kopi, kwa maana imezungurukwa na karanga kote, yani yenyewe ni karanga tupu. Madini ya kufua damu ile haitoi damu mpya. Kwa maana hiyo hata ikizalisha inazalisha ile ile ambayo inaozunguruka pale ni karanga tupu. Si hatua nzuri hata kidogo. Ikifikia hatua hiyo, usisubutu kuacha kula karanga. Ukiacha utaporomoka au utapoteza mwelekeo na hatimaye utaondoka duniani, kwa sababu mwili wako umeshakuwa 100% ni tegemezi, au umehama 100% kutoka kwenye asili yake kwenda kwenye karanga. Ili la kwanza ambalo ningependa kulifafanua, wale ngoja bado kidogo wasiseme hata kidogo, kwa kudhani wa Afrika wengi ni wajinga. Ukweli ni huo, na wala sio faida, ni hasara kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu ngoja bado kidogo wana nguvu sana na wana pesa nyingi na wana mamlaka makubwa. Anaweza akatumia mamlaka yake na pesa yake kuzima ukweli, lakini muhusika alitambue hilo. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza. Lakini vipi sisi tumeweza kupata mafanikio katika nukta hii? Kwanza, kutokana na kutizama, na hapa tukitizama kidogo tu, mmea wowote uliokuwa ndani ya ardhi inawezekana ukawa sehemu ambayo kuna madini aina yoyote yale katika ule mmea. Unaweza ukawa unakuwa, lakini unakuwa na kitu fulani ambacho sio chake kutokana na sehemu husika ilipo, sehemu mmea ule ulipo. Kwa hiyo ni vyema kuwa na kifaa ambacho kinaweza kikatizama pale mmea ulipo kuna madini aina gani, kuna mahusiano gani ya mmea ule asili na madini yale yaliyokuwa katika mmea ule, eneo ile. Hii kutizama madini tembo au sumkuvu ni kutizama namna gani ile dawa uliyotengeneza, lakini hatua kubwa zaidi na muhimu zaidi ni kutizama ule mmea wako, chini yake pale ulipoota kuna madini aina gani yanaweza kuleta tija au kutokuleta tija katika mwili wa mwanadamu. TR Msigwa nini amefanikiwa? Mmea uko sehemu salama, Hauna mawasiliano na aina yoyote ile ya madini yoyote yale. Hili ni jambo moja kubwa sana kwangu na mafanikio makubwa sana kwa watu wa aina tofauti tofauti. Aina tofauti nazungumzia maradhi tofauti tofauti. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, tulitafakari kwa upana zaidi ni namna gani tunaweza kuimarisha mfumo wa kinga, kwa maana kinga ziweze kupambana na kilichomo ndani ya damu na ziongezeke. Lakini ni namna gani damu inajivua gamba kwa lugha za kisiasa, yani inaondokana na lile wingu ambao mashine ya viral load ambayo ina uwezo wa kutizama kiwango cha virusi kwenye damu au kiwango cha mzigo au lugha nyingine kopi kwenye mzigo wa damu uko kiasi gani, inakosa kuona. Kwa maana hiyo damu inarudi kuwa salama. Inapokuwa salama, tafsiri yake nini? Tafsiri yake ile chemical iliyokuwa kwenye kipimo chochote kile utachokiona wewe, kile ambacho unachohisi kina uwezo wa haraka wa kutambua, kwa mfano dira au rada kwa lugha nyingine. Rada kuna kiwango fulani, ndege ikipita rada haisomi. Kwa rada zina uwezo wake tofauti tofauti na ni madini yaliyokuwa katika ardhi, uwezo na unavyotengenezwa, kama madini yanaonesha mwanga wa namna gani flight inaweza ikapita. Yale madini yanaweza yakaonesha kiwango cha kuona. Ndiyo maana anaosema virus hawaonekani, tafsiri yake nini? Tafsiri yake uwezo wa kuona rada ile au mashine ile umeishia pale. Kwa hiyo ikiishia pale, tafsiri yake virusi wale hawaonekani. Kwa ninashangaa sana, bado kidogo anadhani hatujui tunachofanya. Sisi tumepita njia fupi nzuri zaidi, kwa sababu kipimo kinachoweza kutambua ambacho kimetumika takriban miaka 30 na kitu katika bara la Afrika, na mimi nimekwenda mpaka Malawi, nchi nyingi za Afrika nimekwenda, vipimo wanavyotumia ni hivyo. Kipimo kile kikishindwa kutambua kama damu hii imeathirika au imekopi kitu fulani au imesafika kiasi fulani, tafsiri yake ule mstari wa kwanza hautoonesha kuwa mtu huyu ni positive. Sasa bado kidogo na wapambe wao wanashindwa kutambua hilo. Ni vizuri kwanza ukamsikiliza mtu anaongea ukajua kwa nini anaongea hivi. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo mtu anatakiwa kujua kabla hajajibu, na ndio diplomasia. Lazima ujue kwa nini huyu au kwa nini anauliza hivi, ujue kwanza kuliko kutoa jibu baada ya kutojua, au ushindikizwe na chuki na mtazamo hafifu au elimu ya kukopi. Elimu ni kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Aidha mimi najua kitu fulani, kuna mwenzangu au rafiki yangu au whatever hajui kitu kile, nikimwelekeza au nikimfundisha au nikimuonesha, imetoka sehemu A kwenda sehemu B. Ndio tafsiri ya kumfundisha mtu au elimu. Kwa maana hiyo, nini tumefanya? Tumeweza kuhakikisha, kwa mfano leo nimerusha kipimo YouTube ambao viko viwili, kilianza kimoja tukaweka cha pili. Bahati nzuri mtu huyu ndugu yake ni daktari, ndio anafuatilia. Kwenye maisha yake yote alikuwa haamini na alikuwa haoni. Haoni kwa maana haamini kama mtu unaweza ukawa A ukaenda B, kwa maana ulikuwa na mistari miwili ukabakia mstari mmoja, kwa maana damu yako inaongezeka na inasafika na hatimaye ule mstari hauonekani. Alikuwa hajui na akubali, lakini ameendelea kwa mwezi mmoja kumleta dada yake, ameona na anaamini kwa sababu anapima mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kutizama. Ndio kipimo nimekirusha na nimekirusha leo hata kwenye mtandao wangu wa Facebook.
Namna gani niliyoyaandika kuendana na siku ya tiba ya Mwafrika. Hasa mazungumzo yangu ya leo nukta ni mbili. Nukta ya kwanza, kutoa ufafanuzi namna gani unakula karanga lakini kipimo kinasema negative wakati wewe ni positive. Nini kinatokea au kinafanyika? Linatokea jibu hilo. Mimi kama T.R. Msigwa sijaona, lakini nimefanya uchunguzi wangu, kilichokiona na nilichokieleza ni hicho na ndio sahihi. Huwa sibahatishi mambo. Sijabahatisha kile ninachokizungumza. Hilo jambo la kwanza. Lakini nimefafanua jambo la pili, namna gani sisi tumeweza kwa kuwa na mti salama wenye uwezo wa kuimarisha mfumo wa kinga katika mwili, yani kusaidia madini yanayozalisha au unaweza ukaita protini inayofanya mwili uende kukua, ziendelee kuwa imara na mwili urejee, lakini kupunguza lile wingu ambalo wenzetu wanaita virus katika mwili wa mwanadamu wanaita virus, kuliondoa. Na unagunduaje limeondoka? Ni kutumia vipimo hivi hivi ambavyo vinaonesha mistari miwili. Ukiwa mstari mmoja, tafsiri yake wewe ni mzima. Ukiwa na mistari miwili, tafsiri yake wewe ni mgonjwa. Sasa una mistari miwili, unafanyaje kuondoa huu wa kwanza ambao ndio uko kwenye dawa, hatimaye usipati taarifa kama damu yako ilikuwa imechafuka au ilikuwa imekopi tatizo fulani, na hatimaye uwe na mstari mmoja? Ndio ufafanuzi huu nilioutoa. Hii ni faida ya kutafakari na kuchunguza mambo kuliko kwenda na mihemko, kwenda na elimu ya kukopi pasipo kuifanyia uchunguzi wewe kwa kina, na kuamua tu kuropoka na kusema kitu hakiwezekani kwa sababu wa Marekani, Waingereza, sio watu wa mataifa gani wameshindwa, na wewe unasema ni kitu hakiwezekani, dunia haina jawabu, kwa sababu huna wataalamu wenye uwezo wa kujifunza na kuja na suluhisho katika kile kilichotokea sehemu husika. Hili ndio tatizo kubwa lilokuwa katika bara la Afrika. Sasa mtu anajiita profesa au anajiita msomi wa shahada fulani, hana uwezo huo, kwa kuona aibu ile, kwa kuwa yeye hana uwezo ule, bado ananyima fikra ya mtu mwingine kufanya kazi vizuri na kutoa majibu ambayo yeye ameshindwa kuyapata wakati anapewa kila kitu, lakini uwezo wake umeshindwa kutoa suluhisho. Anaamua kubishabisha kama mtoto mdogo pasipo kufanya research ya kutosha kwa kile anachokisikia kwa faida yake au kwa faida ya umma unaomzunguruka, aidha familia au umma ambayo unamtizama kama msomi. Hili ndio tatizo kubwa lilokuwa katika bara la Afrika. Na T.R. Msigwa akiongea hazungumzii Tanzania. T.R. Msigwa anazungumzia Rwanda, anazungumzia Burundi, anazungumzia Kongo, anazungumzia Uganda, Kenya, huku kote South Africa, Malawi na mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Uingereza, Marekani na Sweden. Nina marafiki ambao kila kukicha wanafuatilia kila ninachokisema na ninachokituma YouTube ili waweze kujifunza, na wengine wanakuja kunitafuta kutoka katika mataifa yao. Kwa sizungumzi kwa kuizungumzia taifa langu tu, hapana. Nazungumza kama Mwafrika kwa sababu ya Waafrika wenzangu kwanza, alafu ndo wanakuja watu wengine. Kwa hiyo inawezekana tukatoka hatua A tukaenda hatua B kama tutatafakari kwa kina. Tukitafakari kwa kina, kuna uwezekano mkubwa huo wa kutoka hatua A kwenda hatua B. Na ndiyo faida ya kufikiri. Kama ni mvivu wa kufikiri, utafikiri hapa tu, na kazi yako itakuwa ni kupinga tu, ni kupinga tu kila anachokifanya mtu, kwa sababu wewe umeshindwa. Nilikuwa naongea na mwalimu mmoja ananiambia, sio wote wanaofaulu. Kuna mwingine anatoka zero kwa maana haelewi. Si haimaanishi mwalimu alikuwa na bagua au alikuwa na choyo, hapana. Uwezo wa kuelewa ulikuwa hafifu. Faida ya elimu ya kukopi, na ndio tunaona kwa vijana wetu wa Kitanzania, asilimia kubwa ya vijana wa Kitanzania hawana ajira. Kwa sababu gani? Elimu waliokuwa nayo haiwezi kutegua kitandawili walichokuwa nacho.
Leo sijajua kama ni Tanzania wapi, sijafuatilia kwenye mtandao, kuna kijana ameamua kutuma message kwa kujichoma kisu kutokana na ugumu wa maisha. Maana yake nini? Ni sawasawa na mtu yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza, kwa maana hana uwezo wa kuondokana na changamoto alizokuwa nazo, au hakuna mtu wa kumshika mkono. Hapa ndo namkumbuka Justin Kalkawa aliwahi kusema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Unaweza ukasimama kwa miguu yako miwili, lakini ukakosa mtu wa kukuongoza wapi unapita. Bora ukubali mtu wa kuongoze ili uweze kujua unachotakiwa kufanya ni nini, kuliko kubisha kwa sababu tu wewe ni profesa, unabisha tu kwa sababu wewe si master, una shahada gani hata sizielewi tafsiri yake. Una mtu umemwanzisha kuanzia nasari mpaka anamaliza chuo kikuu, anamaliza chuo kikuu anakaa miaka 7, ana taaluma iko kwenye picha, kwenye ukuta, hana uwezo wa kujiajiri hata kuanzisha mradi wa karanga, hana uwezo huo. Mwenye tatizo ni profesa, mwenye tatizo ni huyu alosoma. Ninaonekana sana kama nawashambulia wasomi au vipi, lakini la, siko huko. Lengo langu ni kueleza kwa ufanisi zaidi namna gani tumefanikiwa, kwa sababu tuliziba masikio ya wavivu wa kufikiri ambao wana shahada nzuri katika maisha yao. Leo nilimuuliza bwana mkubwa mmoja, tokea taasisi yako ianze hadi leo, dawa gani ambayo imevumbuliwa na taasisi yako? Na viongozi wale wameshastaafu zaidi ya watatu wanne. Mtu anaanza paka na staafu, hakuna alichovumbua, hakuna mtu aliyeona faida ya taasisi ile, hadi zaidi ya viongozi wanne watano. Ukimwambia ukweli anatengeneza uadui. Afrika iko hivyo, lakini tunaenda kusherehekea tiba ya Mwafrika. Tuna kila sababu ya kujitathmini, lakini tuna kila sababu ya kujiuliza tulikuwa wapi, tuko wapi, wapi tunaelekea kama Waafrika, nini cha kufanya kama Waafrika, njia gani bora ya kufanya kama Waafrika. Nimekutana na dada mmoja kutoka Kahama, ameniumiza sana, nimewaza sana, lakini nimejiuliza sana. Dada huyu historia yake ni ndefu, nitaitoa wakati ukifika. Gharama yake, naamini kuna Waafrika wengi hawajapata kiasi cha pesa hiyo mpaka wamekufa. Gharama ya kuwekewa betri katika moyo wake au katika mwili wake ili msaidie kufanya moyo wake uweze kufanya kazi vizuri, amechajiwa milioni 29 na 200,000. Hivi ni Waafrika wangapi au Watanzania wangapi waliokuwa Kigoma? Watanzania wangapi waliokuwa Morogoro Mbingu? Watanzania wangapi waliokuwa Chita, Mbeya na sehemu zingine katika Tanzania au Zanzibar na kadhalika? Wakati naenda kufanya research yangu Nungwi ndio kwanza kujua kumbe mwanamke anavua pweza. Nilikuwa sijui, nimeenda kujua Nungwi. Namna gani dada zangu wale wanakaa miezi 6, waume wao wameenda baharini mpaka wameenda mji mwingine, hawana mawasiliano na wanaume, na hatimaye wanajifunza kuvua pweza ili kujipatia kipato cha riziki ya maisha yao. Anawezaje kupata milioni 29 kusaidia maisha yake ili yaendelee kuwepo katika safari ya maisha yake, katika uhai wake? Anawezaje kujitibu kwa milioni 29? Lakini alovumbua utaalamu huu wa kumpandikizia mtu betri aliwekeza, anakubalika kwa sababu ya kipato alichokuwa nacho. Lakini namna gani tiba asili imeweza kumsaidia mama huyu ambaye amekata tamaa na afya yake sio rafiki, kila wakati anahisi moyo unapiga mbio kutokana na mazingira aliyokuwa nayo. Tiba asili imemsaidia sasa, amekuja hata kunitembelea, hali yake iko vizuri kwa pesa kidogo sana, haifiki hata kwenye 300,000. Kwa hiyo kama tutafikiri kwa kina kwa faida ya Afrika, tutapata uhuru wa kiakili kwa faida ya Afrika. Tunaweza kutumia mali asili yetu taaluma zetu, tukaziboresha elimu zetu, zikasaidia Waafrika wenzetu, ndugu zetu katika bara la Afrika. Najua hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema enzi ya uhai wake, unaweza ukawa ni Mtanzania lakini mawazo yako ni ya kikaburu kama wa South Africa. Wewe ni mkaburu tu lakini ni Mtanzania, una mawazo ya kikaburu. Kwa hiyo tuna Watanzania wenye mawazo si ya Kitanzania. Ni rahisi kuwapigia debe watu kutoka katika mataifa mengine, kuwatengenezea mazingira mengine, lakini mazingira hayo hayawekewi kwa Watanzania wenzao au Waafrika wenzao. Ni ule ubinafsi. Kwa ni vyema sana tukaitizama Afrika kwa jicho pana, kwa kutumia mali asili yetu. Mi binafsi kama TR Msigwa huwa naipongeza sana Wizara yangu ya Afya kwa jambo moja muhimu: kutambua tiba asili na kuzipatia usajili dawa ya tiba asili. Ni moja ya hatua kubwa sana ya tulipotoka na tulipo. Tuna kila sababu ya kupanua wigo zaidi ili tuweze kufikia mbali, kuweza kutatua changamoto ya maisha yetu kupitia mali asili yetu. Huwa nawaza dada huyu, sijui maisha ya mume wake, nitakutana na mume wake, milioni 29 anaipata wapi? Dada huyu kama kakosa milioni 29, safari yake ya maisha ndio iwe mwisho, kwa sababu hakuna mbadala. Kama si angekutana na TR Msigwa, dada huyu angekuwa wapi katika safari ya maisha yake? Angekuwa kwenye hali gani katika safari ya maisha yake? Kwa hiyo tunapokwenda kusherehekea tiba ya Mwafrika, tujitahidi kubadilisha mfumo wa fikra zetu au mtazamo wetu kwa kutumia mali asili yetu na kuithamini mali asili yetu. Inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kututoa sehemu A kwenda sehemu B. Ni mengi ninayo na nitaendelea kusema kila kukicha bila kumkera mtu, lakini ni kuendelea kuzungumza kile nachokiamini kwa watu tofauti tofauti katika bara la Afrika. Lakini ni vyema tukakumbusha tunaelekea kwenye tiba ya Mwafrika. Ni lazima tutafakari kwa kina tulipotoka, hapa tulipo, wapi tunaelekea kwa faida ya taifa letu. Na mfano rahisi ni mimi, muda si mrefu nitakuwa na mkutano na vyombo vya habari kuonesha yale yaliyosemwa hayawezekani. Sisi tumefikia hapa kwa muda mchache, tena bila kupewa hela serikalini, bila kupewa hela na kampuni wala mfadhili yoyote. Tunajibana kwa kile kidogo tunachopata, imetufikisha hapa tulipo. Ni jawabu tosha kwa watu wenye changamoto ya moyo, ni jawabu tosha kwa watu wenye tatizo la HIV. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.